Jambo, jambo, jambo. This is another harvesting from Le Mushrooms Village asubuhi ya leo. Kama mnavyoona full table, uyoga ukiwa umetapakaa umejaa mezani kama mnavyoona hapa. Tuna mixed of white oyster na grade of oyster kama mnavyoiona. Hii ndiyo grade of oyster, inaonekana kwa uzuri kabisa. Sifa ya uyoga huu, smell yake ni nzuri, ni mtamu. Ah, mashallah jamani, uyoga kama mnavyoona huu ni fresh. So zoezi linalofuata sasa hivi ni clean up, tuna clean and then tuna sort, kisha tuna peki kwa ajili ya kuwapelekea wateja wetu. Huu uyoga kwa makadirio tu ya chini ni 15 kgs kwa maana ya kilo 15. So nje kuna zoezi pia linaendelea. Kuna mteja wetu mmoja ameweka oda ya uyoga mkavu, so uyoga unaandaliwa kwa ajili ya kukaushwa. Naomba niwapeleke nje ili muweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea, msije mkasema video imeeditiwa ama hii ilikuwa ni ya juzi ama ni mavuno ya jana. Hapana, haya ni mavuno ya leo tu, na uyoga mwingine still bado uko kwenye mashamba. Naomba mje nje ili muweze kuona ni kitu gani ambacho namaanisha. Aha, umeona? Aha, huu ni uyoga ni freshi lakini tunauandaa kwa ajili ya kukausha. So we are selling also dried mushrooms, selling fresh and dried mushrooms. So let's back inside tuweze kuendelea na mambo mengine. Yeah, we back inside. Ndio maana nikazungumza jana na kila siku nazungumza, nasema ukija Le Mushrooms Village, hiki ni kijiji cha maarifa, utajifunza mambo mengi lukuki kuhusiana na biashara ya kilimo cha uyoga. Bila kusahau, we are selling ready colonized fruiting bags. Kwa hiyo kama wewe unahitaji mifuko ambayo ukichukua tu ni kwenda kukupa uyoga ama unakwenda kuanza kuvuna uyoga, tutafute, tupigie simu, tutakufikishia kokote ulipo ready colonized mushrooms bags. So let's go, tuendelee ku clean, baada ya hapo mambo mengine yataendelea.